Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa uhamiaji mkoa wa Songwe Wilfred Malwa amesema kuwa wahamiaji hao wamekamatwa na kuzuiliwa na wananchi wa kata ya Bupigu wilaya ya Ileje mkoani hapa wakiwa kwenye usafiri wa pikipiki.
Pamoja na Waethiopia hao sita, pia kuna Watanzania watatu ambao wote tumewakamata pamoja na hizo pikipiki tatu. Na watu wote hao tumewakamata na tunao, tumewachukua maelezo na lakini bado tunaenda kuchukua maelezo zaidi ya kina kwa hasa wale wa Tanzania tu, ili tuweze kujua ni nani waliwatuma na walikuwa wanawapeleka wapi, lakini kwa kifupi tupate kujua mtandao mzima wa uhamiaji haramu katika hii kanda yetu ya kusini huko.
Aidha, Kamanda Malwa amesema kuwa mpaka wa Tanzania na Malawi kwa zaidi ya kilomita 150 ni mpaka wa wazi ambapo wanalazimika kutoa elimu kwa wananchi na kuwapa mbinu za kuwatambua wahamiaji haramu na kufanya wananchi kuwa na uelewa na kufanikisha wahamiaji hao kukamatwa. Kamanda Malwa amewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari mbalimbali kwa wageni wanaoingia kwenye maeneo yao hasa katika wilaya za mipakani Momba na Ileje.
Kwa wananchi ni kwamba waendelee tu na wao kutusaidia katika shughuli hii, kwa sababu swala hili la uhamiaji haramu si la idara ya uhamiaji, ni la wananchi wote, kwamba watusaidie katika kudhibiti katika maeneo yao, wanapoona mgeni waendelee kuwazuia kama hivyo walivyofanya.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.